Uhali gani wewe mwanamichezo na mtazamaji wa Mpenja TV, ni fahari kubwa sana kwa upande wangu kukuletea mmoja ya watu ambao wanashikilia mpira wa miguu katika mkoa ule wa Dar es Salaam. Leo niko na katibu wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam, kimombo wanaita DRFA. Mimi naitwa Latifa, niko na Albert Mringo nyuma ya kamera hapo, anahakikisha nakuletea picha zilizokuwa na ubora kweli kweli. Kwa nini nimemfuata katibu wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam? Nimemfuata kwa ajili ya kuzungumza naye mengi kweli kweli, ukizingatia kuna timu tatu ambazo zinatoka Dar es Salaam zinashiriki ligi ile ya mabingwa barani Afrika, lakini pia ipo timu ambayo inashiriki michuano ya shirikisho barani Afrika. Kama nilivyokujuza, naitwa Latifa, nikukumbushe pia habari nzuri za K4S Security, ni mabingwa ulinzi nchini Tanzania, bila kuwasahau Mapembe Lokago wanasafirisha mizigo kutoka China kuja hapa Tanzania. Nazo pia habari nzuri kutoka kwa Johnson Traders, wanauza vifaa bora sana vya ujenzi ikiwa ni pamoja na nondo, bati, mbao pamoja na tiles. Nenda ukajipatie vifaa bora kabisa kutoka pale kwa Johnson Trader. Nisikuchoshe, nizungumze sasa na katibu wa soka Ramadhan Misilu. Katibu, habari?
Salama tu, mambo.
Niko vizuri na nimefurahi sana leo kukutana na katibu wa chama cha soka, cheo kikubwa sana.
Karibu sana.
Hongera na wewe pia kwa majukumu ambayo unayafanya.
Shukran.
Nisiende mbali sasa katibu, tuzungumze kuhusiana na timu ambazo zinashiriki ligi ya mabingwa barani Afrika, lakini pia ile timu ambayo iko katika michuano ya shirikisho. Kuna timu tatu zinashiriki kimataifa, kuna Simba, kuna Yanga, kuna Azam FC. Tuambie ni fahari kiasi gani kwa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam?
Sisi kama chama cha mpira wa miguu mkoa wa Dar es Salaam, kwetu sisi sio fahari tu. Pamoja na fahari pia tunajivunia. Tunajivunia tuna vilabu vyetu vinafanya vizuri. Vinafanya vizuri sio kwenye ligi na mashindano ya ndani tu, lakini pia wanafanya vizuri mpaka kwenye mashindano ya kimataifa. Kwa kwetu sisi ni fahari kubwa na tunajivunia sana vilabu hivi.
Mikakati ile ilikuwaje? Na tunajua nyinyi ndio walezi bana wa soka Dar es Salaam. Mikakati ile kuhakikisha pia hizi timu zinapatikana, mlihusika kwa asilimia ngapi?
Mkoa kama mkoa tunahusika kwa asilimia nyingi. Ili timu ipate nafasi ya kucheza mashindano ya kimataifa, maana yake inabidi icheze kwenye ligi ya ndani ifanye vizuri. Na unapozungumzia ligi ya ndani, mkoa wa Dar es Salaam sisi ni kituo ambacho tunasimamia timu zetu za Dar es Salaam. Kwa hiyo kwa michezo yote inayochezwa Dar es Salaam sisi ndo wasimamizi. Kwa hiyo namna gani tumeshiriki, namna gani tumefanikisha ni kwa kutekeleza majukumu yetu ipasavyo kama mkoa katika kuandaa hiyo michezo na kuhakikisha kila kitu kinafanyika kwa wakati wake na mahala pake. Ukamilifu wetu sisi ndo mafanikio ya vilabu vyetu. Huwezi ukaondoa mafanikio yao bila kututaja sisi. Sisi tuko nyuma yao kabisa kabisa.
Tuambie utofauti, tunafahamu zipo timu nyingi na timu tatu nimezitaja, Simba, Azam, Yanga. Lakini mmoja ya timu ambayo inaonekana ikifanya bora zaidi ndani ya misimu minne katika michuano ya kimataifa ni Simba Sports Club ambayo inafika mpaka katika hatua ile ya robo finali. Pengine kuna mipango ambayo mmehakikisha kama chama cha soka mnaweza pia kusaidia hizi timu nyingine ziweze kufanya vizuri angalau isifike robo finali au hata katika hatua ya makundi.
Unajua ukirudi nyuma before hii miaka minne ambayo tunazungumza Simba wamefanya vizuri. Ukirudi nyuma kilipita kipindi kidogo cha vilabu vyetu kuto kufanya vizuri. Walivyokuja Simba miaka minne nyuma, kwa jitihada, nguvu na maarifa wakafanikiwa kuvuka kwenda mbele. Na kuanzia msimu ule wa kwanza ambao walifanya vizuri na misimu ambayo ilifuata wamekuwa wakiweka effort kubwa kuhakikisha wanafanya vizuri. Sasa sisi kama mkoa, kama nilivyokueleza, sisi jukumu letu ni kuhakikisha tunatekeleza majukumu yetu ya kimkoa, kuhakikisha tunatekeleza majukumu yetu kama wasimamizi wa mchezo wa mpira wa miguu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam.
Ni kuhakikisha tunafanya yale yote ambayo tunapaswa kufanya kikamilifu kama wasimamizi wa mpira wa miguu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam. Lakini nje ya hilo ni kuwahamasisha na kukaa nao, kuzungumza nao na kupanga nao kuona namna gani wanaweza wakafika mbele. Siku zote ili ufike mbele lazima uwe na maandalizi mazuri. Uwe na maandalizi mazuri kwa maana usajili timu yako vizuri, uwe na kambi nzuri, uwe na pre-season nzuri, uwe na benchi nzuri. Kwa sisi kwa nafasi yetu, ukiacha haya maandalizi na kuhakikisha tunatekeleza majukumu yetu kwa mashindano ya ndani, nje hapo nafasi yetu inabaki kwenye ushauri. Utekelezaji kwa sehemu kubwa unabaki kwa vilabu vyenyewe. Sasa itategemea vile wanavyopokea ushauri na kufanyia kazi, basi ndio yanakuwa mafanikio. Kwa hiyo ni hivyo.
Mtazamaji wa Mpenja TV, nikiwa naendelea kuzungumza na katibu wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam Ramadhan Misilu, na kukumbusha kutembelea maduka yale ya Vunja Bei kwa ajili ya kwenda kujipatia jezi original kabisa za msimu, bila kusahau maduka yale ya Fabulous Perfume kwa ajili ya kuweza kunukia ili kupata manukato yalikuwa bora. Nirudi kwako katibu. Raundi ya kwanza ya michuano hii ya kimataifa tunashuhudia Young Africans akianza kupata sare nyumbani. Simba wanarudi nyumbani wakitoka kupata ushindi wa magoli 3-1 ugenini. Azam FC pia wanarudi nyumbani baada ya kupokea kichapo pia kutoka kwa Al Akhdar. Unawaasa nini kuelekea michezo ya marudiano?
Mimi tukianza na Dar es Salaam Young Africans ambao ni mabingwa wetu watetezi kwenye ligi yetu. Unajua hii michezo ambayo inahusisha michezo miwili ya home and away. Tunasema ule mchezo wa kwanza zilikuwa ni dakika 45 za kwanza. Kwa hiyo Yanga anakwenda kwenye dakika 45 za pili. Mpira bado haujaisha. Mpira ukamilifu wake ni dakika 90. Kama Al Hilal wameweza kuja hapa na kupata goli, maana yake Yanga ana uwezo wa kwenda Sudani naye akapata goli. Kama wale wamekuja huku wameweza kupata sare, maana yake Yanga ana uwezo wa kwenda Sudani akapata ushindi. Mimi binafsi na matumaini makubwa na Yanga. Na matumaini makubwa na naamini watafanya vizuri. Na naamini watafanya vizuri kwa sababu kikosi chao kiko vizuri. Ukija hata kwenye benchi wako vizuri, na hata kwenye uongozi wako vizuri. Kwa naamini kabisa Yanga anaenda kufanya vizuri, sina shaka na hilo.
Unaamini katibu? Kwa upande wa Simba pia?
Kwa upande wa Simba, kama ambavyo tumeona kwa misimu kadhaa, Simba wamekuwa wakifanya vizuri na hata Watanzania wengi hawana shaka sana na Simba. Lakini mimi kwa nafasi yangu ningependa kuchukua nafasi hii kuwapa tahadhari. Kuwapa tahadhari kwa maana kama unakumbuka vizuri, msimu uliopita Simba alikwenda Botswana kwa Jwaneng Galaxy. Alipata ushindi wa magoli 2. Lakini walivyokuja hapa matokeo yakabadilika. Sasa mimi ningependa kuwaomba, pamoja na matumaini makubwa ambayo tunayo kwao, lakini ningependa kuchukua nafasi hii kuwaasa wachukue tahadhari. Wawe makini wanapokwenda kukutana na hawa Angola, kwa sababu ukiangalia hata historically si timu ndogo wanakwenda kukutana nayo. Primeiro Agosto ni timu kubwa, sio timu ndogo. Kwa hiyo wanapaswa kujiandaa na wasiwadharau wapinzani wao. Waingie kwa nguvu kama ambavyo waliingia kwenye mchezo wa kwanza. Wapambane kwa nguvu wapate matokeo. Lakini all in all pia nina matumaini makubwa na Simba. Matumaini makubwa na naamini watafanya vizuri. Kama ambavyo wamekuwa wakifanya kwa misimu kadhaa. Sina shaka na hilo.
Una shaka na Simba? Tuambie kwa usia Azam FC.
Na ukija kwa Azam FC alikadhalika, kama Walibya wameweza kuscore goli 3 wakiwa kwao, maanake na sisi tuna uwezo wa kupata goli 3 au zaidi tukiwa kwetu. Kwa pia ni kujiandaa na kujipanga vizuri. Dakika 45 za kwanza zimechezwa, tuna dakika 45 za pili zitakazochezwa nyumbani kwetu.
Kwa hiyo ni kujipanga na kuhakikisha tunapata matokeo. Pia kama nilivyokuambia, sina shaka na Yanga, sina shaka na Simba, lakini pia sina shaka na Azam. Yaani kwa ujumla timu zangu sina shaka nazo. Naamini tunaenda kufanya vizuri na tutapata matokeo. Na zote zitakwenda kwenye hatua ya makundi.
Sawa, umezungumza kuhusiana na kutokuwa na shaka na hizi timu tatu ambazo zinatoka Dar es Salaam, wapo ambao wako Dar es Salaam, Simba pamoja na Azam FC. Mipango ni ipi kwa chama cha soka kama timu zitafanikiwa kupita katika hatua ambayo inafuata?
Unajua kama nilivyokuambia, unapokuja kwenye mashindano ya kimataifa, sehemu kubwa ya maandalizi inategemea vilabu vyenyewe. Sisi kama mkoa tunabaki kwenye ushauri. Kwa pale tutakapohitajika kushauri au msaada mwingine wa aina yoyote, sisi milango yetu iko wazi na tuko tayari wakati wote. Kama mlezi, kama baba wa mpira wa miguu ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, tuko tayari. Siku zote baba mkatai mtoto. Kwa tuko tayari wakati wote, tutasaidiana nao, tutashirikiana nao.
Umezungumza kuwa ni baba mlezi wa soka Dar es Salaam, lakini tunafahamu kwenye familia pia kawaida baba huaga anatoaga ahadi bwana kwa mtoto wake endapo atafanya vizuri kwenye mtihani ambao anaenda kufanya. Anaweza akamwambia, mimi mwanangu ukifaulu mtihani nitakununulia pipi. Mwanangu ukifaulu mtihani nitakununulia pengine labda baiskeli. Unawaambia nini?
Siku zote tunasema mzazi mzuri au baba bora ni yule ambaye anamwacha mtoto afanye vizuri, alafu yeye akampa kile ambacho amejaliwa. Lakini utakapoanza sasa kumwambia mtoto kwamba bwana ukifanya hivi ndo mimi nitakupa hiki, maanake atafanya vizuri kwa sababu ya kile ulichomwahidi, ama sivyo? Sisi tunaamini uwezo wanao, tunaamini hilo. Sasa kama wazazi hatuna shaka kwa kile ambacho tutajaliwa basi tutashirikiana nao.
Sawa, mimi ni kushukuru sana katibu, lakini kabla sijaondoka, neno moja kwa wanasoka wa mkoa wa Dar es Salaam ambao wanakutazama kupitia Mpenja TV.
Mimi kwa wapenzi wa mpira mkoa wa Dar es Salaam na hata wanaotoka mikoa ya jirani na Watanzania kwa ujumla, mimi ningependa kuchukua nafasi hii kuwaomba kuziunga mkono timu zetu. Yanga, Simba na Azam wanawakilisha taifa. Hizi timu zinapocheza kimataifa, ukiacha nafasi ambayo timu zinapata na wachezaji, pia kunakuwa kuna fursa nyingi zinajitokeza. Kunakuwa kuna fursa nyingi za kiuchumi, kunakuwa kuna fursa nyingi za kimahusiano, kwa sababu michezo hii inahusisha watu kutoka mataifa tofauti. Kwa ule mwingiliano wa watu unatengeneza fursa hiyo moja. Lakini upande mwingine, timu zetu zinapocheza kwenye haya mashindano inakuwa ni nafasi nzuri sana ya kulitangaza taifa letu. Unajua mchezo wa mpira wa miguu ndio sehemu ambayo unaweza ukawafikia watu wengi kwa muda mfupi na kwa haraka kupitia mchezo wa mpira wa miguu. Kwa sababu mchezo wa mpira wa miguu licha tu ya kupendwa na watu wengi ulimwenguni, lakini ndio mchezo ambao unafuatiliwa kwa ukaribu na watu wengi. Sasa naomba Watanzania tuungane, tuzisapoti timu yetu. Mafanikio ya timu yetu ni mafanikio yetu. Hizi timu zinapofanikiwa haimaanishi ya kwamba atafanikiwa mtu mmoja, wawili au kikundi fulani cha watu. Kuna mafanikio anayopata kama mtu au kikundi cha watu, lakini kuna mafanikio yanakuja as a whole sasa. Kuna hizo fursa za kiuchumi zinapatikana, kuna fursa za kimahusiano zinapatikana, lakini kama taifa sasa tunapata nafasi ya kujitangaza. Tunapata nafasi ya kujitangaza na kufahamika kwenye mataifa mengine. As you see, hivi karibuni Mheshimiwa Rais wetu na serikali yake, mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amekuwa akipambana sana kutoka nje na kufungua milango kulitangaza taifa letu. Kumekuwa kuna jitihada nyingi zinafanyika. Sasa na sisi njia ya kumuunga mkono Ni kuziunga mkono timu zetu, tukazisaidia zifanye vizuri ili pia tuweze kujitangaza. Hii ni njia nzuri ya kujitangaza na mafanikio yanakuja kwa wengi. Kwa mimi nawaomba sana tuungane kwa tulio Dar es Salaam, tufike viwanjani. Simba anacheza Jumapili, Azam anacheza pia Jumapili hiyo hiyo. Kwa hiyo kwa pamoja tuungane tufike viwanjani. Kwa walio karibu na mikoa ya Dar es Salaam waje Dar es Salaam. Dar es Salaam ni mahala pazuri. Siku zote ukifika hapa hauchoki. Kwa hiyo tunawakaribisha waje, tuungane, tuzisupport timu zetu, tuzisaidie ziende mbele. Zinapoenda mbele na sisi kama taifa pia tunapiga hatua, tunaenda mbele.
Sawa, mimi ni kushukuru sana katibu.
Nashukuru sana.
Kila laheri katika majukumu yako.
Karibu sana.
Asante. Mtazamaji wa Mpenja TV, huyo ni katibu wa chama cha soka mkoa wa Dar es Salaam, anaitwa Ramadhan Misilu. Mimi naitwa Latifa, nilikuwa na wakati mzuri sana hapa kufanya mahojiano na katibu, lakini pia natumaini hata wewe mtazamaji wa Mpenja TV ulikuwa na wakati mzuri pia kutazama mahojiano haya. Mpaka kufika hapa niseme sina la ziada. Naitwa Latifa, nilikuwa na Albert Mringo, lakini kabla sijakwenda kukuaga nikukumbushe kutembelea maduka ya Robi Sportswear kupata viatu vizuri, lakini pia kutembelea Merere Sportswear, wanapatikana pale Kariakoo mkabala kabisa na lile jengo la TTCL kwa ajili ya kujipatia vifaa bora vya kimichezo. Mpenja TV sisi tunazungumza michezo.
Mwaka huu ukishindwa kuitwa mama au baba mwenye nyumba, umejitakia wewe mwenyewe. Embu fikiria tu, Josen Traders tuna kibubu na tunapokea malipo kwa miezi 3 kupitia akaunti yetu ya benki. Baada ya hapo unachukua vifaa vyako vya ujenzi. Usafiri kwa Dar es Salaam ni bure na kwa mikoani kampuni tutakuchangia nauli. Ushindwe wewe tu. Tunapatikana Buguruni mkabala na stendi ya daladala ya Buguruni Chama. Kwa maelezo zaidi wasiliana nasi kwa namba 0713155352. Josen Traders for your building solutions.